Subscribe Mzee wa Jimbo TV, sauti ya mpiga kura.
Naam, hapa manispaa ya Songea mkoa wa Ruvuma ni miongoni mwa halmashauri 8 zinazounda mkoa wa Ruvuma. Ikumbukwe tu kwamba mkoa wa Ruvuma una wilaya 5 na wilaya zake 8, lakini hapa manispaa ya Songea ndiyo makao makuu ya mkoa huu wa Ruvuma. Leo mkuu wa mkoa wa Ruvuma amekutana na kuzungumza na waandishi wa habari akiutangazia umma na kueleza mipango na mikakati namna ya kutangaza mkoa wa Ruvuma kiutalii. Ikumbukwe tu kwamba mkoa wa Ruvuma ni miongoni mwa mikoa yenye vivutio vingi vya kiutalii, lakini bado inadaiwa havijaibuliwa na kutangazwa ili watalii waweze kufika na kuja kufanya utalii ili taifa liweze kupata mapato, lakini vile vile watu wa mkoa wa Ruvuma waweze kupata mapato.
Mapango ya kihistoria, kumbukumbu ya vita vya Majimaji, vyanzo vya maporomoko ya maji.
Sasa serikali kwa kushirikiana na taasisi mbalimbali wameona washirikiane ili waanze sasa kuibua vile vivutio vya utalii na kuandaa matamasha mbalimbali ili kusudi waweze kutangaza utalii uliopo ndani ya mkoa wa Ruvuma.
Ndio maana serikali ya mkoa kwa kushirikiana na taasisi ya Ruvuma Picnic and Tourism tumeandaa mpango maalumu unaojumuisha maonyesho ya utalii na uwekezaji, matembezi na safari za kimkakati kwa wawekezaji na wanahabari, lakini uandaaji wa machapisho, video na kampeni mitandaoni, na uzinduzi wa jukwaa la wadau wa utalii, madini na uwekezaji ndani ya mkoa wa Ruvuma. Tukiwa na mpango wa Ruvuma Tourism and Investment Festival, ni imani yangu tutaweza kutangaza vizuri vivutio vyetu.
Na leo ndio uzinduzi rasmi ambapo mkuu wa mkoa wa Ruvuma Brigedia Jenerali Ahmed Abbas anakutana na waandishi wa habari katika stendi ya mabasi ya zamani iliyopo Mfaranyaki na kutoa mikakati yake ambayo amejipanga kuifanya ili kutangaza mkoa wa Ruvuma kiutalii.
Wahusika wa mpango huu unatekelezwa kwa kushirikiana na ofisi ya mkuu wa mkoa wa Ruvuma, taasisi ya Ruvuma Picnic and Tourism, mamlaka za serikali kama TANAPA, TAWA, TFS, TIC, STAMICO na kadhalika. Lakini pia tunashirikiana na halmashauri zote za wilaya za mkoa huu, lakini sekta binafsi, wawekezaji, wenye mahoteli, vyombo vya habari na wadau wa maendeleo wengineo. Malengo mahsusi ya mpango huu ni kukuza utalii wa kiutamaduni, kiekolojia na kihistoria katika maeneo ya Ruvuma, kama vile nilivyokwisha kutangulia kusema, mapango ya kihistoria, kumbukumbu ya vita vya Majimaji, vyanzo vya maporomoko ya maji, historia ya vita na maeneo mengine kadha wa kadha.
Lakini miongoni mwa mambo ambayo yameibuliwa kwenye mkutano huu wa waandishi wa habari na mkuu wa mkoa ni pamoja na je, vivutio hivi vitakavyotangazwa, miundombinu ya barabara ya kuweza kuvifikia vivutio hivi vya kiutalii ikoje na serikali ina mpango gani? Mkuu wa mkoa wa Ruvuma amewatoa wasiwasi kwa kusema kwamba serikali sasa inatekeleza miradi mikubwa mikubwa ya ujenzi wa barabara kwa ajili ya kuhakikisha vivutio vyote vya utalii vinafikiwa kwa uhakika.
Ndege ndani ya mkoa wa Ruvuma zinakuja mara tatu.
Mara tatu, okay.
Inakuja Jumatatu, inakuja Jumatano na inakuja Ijumaa. Kampuni ambayo inakuja na haina mashaka ya kuja ni Air Tanzania, Lakini pia zipo ndege za kukodi ambazo zimekuwa zikija na tumekwisha kuanzisha mazungumzo, ingawa hili sipendi kulizungumza kwa vile bado halijawa rasmi, na kampuni ya Precision Air ambayo na wao wameonyesha nia ya kutaka kuja huku, na kitu kikubwa walichokuwa wakikusubiri ni upatikanaji wa ndege zao mpya ambazo wameziagiza. Mara zitakapofika nchini wataanzisha safari ya kuja Ruvuma.
Amegusia ujenzi wa barabara inayotoka Kitai kuelekea Rwanda kwenye makaa ya mawe, halikadhalika na miradi mingi zikiwemo bandari ambazo zinajengwa katika wilaya ya Nyasa. Kwa hiyo haya yote ni kuhakikisha pale watalii watakapofika ndani ya mkoa wa Ruvuma wanafika kwenye maeneo ya vivutio vya utalii bila kukwama njiani.
Lakini kupitia mpango wa Mtwara Corridor ambao Mheshimiwa Rais ameuasisi, imeshajengwa bandari mpya na ya kisasa kule Nyasa ambayo naamini mwakani itakamilika kwa zaidi ya shilingi bilioni 80. Bandari ile inaenda kuwa kiunganishi baina ya sisi na Malawi, lakini baina ya sisi na Mozambiki kwa upande wa njia ya maji. Lakini serikali pia ina mpango wa kutengeneza reli ya standard rail gauge kutokea Mtwara mpaka kwenda kule Mbamba Bay kwa ajili ya kusafirisha makaa ya mawe na bidhaa nyingine kwenda nje ya mipaka ya nchi hii kama nilivyosema. Lakini tayari barabara hii ambayo inatoka Ruvuma kwenda mpaka Mtwara, lakini inatoka Ruvuma kwenda mpaka Njombe ni sehemu nyingine ya harakati na jitihada za kuhakikisha bandari hizi zinazojengwa zinaenda kuwa ni kichocheo cha uchumi wa mkoa wa Ruvuma. Sasa wanapokuja watu wengi kwetu sisi ni fursa, fursa ya biashara, fursa ya kiuchumi. Kwa hiyo niendelee tu kuwasihi wana Ruvuma, fursa kama hizi zinavyojitokeza tuzichangamkie. Kina mamalishe wafanye biashara, maafisa usafirishaji hawa wafanye biashara, lakini na watu wengine wenye malazi na huduma nyingine wafanye biashara. Na ili biashara hizo zifanyike, ni lazima tuunge mkono jitihada hizi za kuwaleta watu kutoka maeneo mbalimbali zinapojitokeza, na sisi tujitokeze ili waendelee kuja na sisi tuendelee kunufaika.
Tumeweza kukaa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa tukajumuika pamoja, lakini pia tukaweza kujua ni fursa gani zilizopo mkoa wa Ruvuma hasa upande wa utalii. Tumeweza kuona kwamba kuna Matogoro, mlima Matogoro, makumbusho ya Majimaji, kuna vivutio vingi Ruila Zoo, pia kuna mbuga za wanyama. Kwa hiyo tunapojiandaa na tamasha letu tarehe 4 mwezi wa 10, tunawakaribisha wananchi wote waje kujumuika na sisi ili kuweza kutangaza utalii wetu mkoa wa Ruvuma.
Lakini pia tunasema utalii wa ndani unaanza na sisi wenyewe. Tunategemea kuwa na tamasha kubwa sana siku ya tarehe 4 mwezi wa 10 2025. Tamasha ambalo litakusanya pamoja wadau mbalimbali wa utalii kukusanyika pamoja kuja makumbusho ya Majimaji kuweza kusherehekea pamoja. Na kama mnavyojua, makumbusho ya Majimaji ni jumba kubwa ambalo limesheheni historia ya mkoa wa Ruvuma na historia ya Tanzania kwa ujumla. Kuna vitu mbalimbali ambavyo vitakuwepo hiyo siku ya tarehe 4 mwezi wa 10, ikiwepo ngoma za asili, lakini mavazi ya asili pamoja na vyakula vya asili. Pamoja na hilo, kutakuwa na kitu kimoja ambacho ni kitu kitawafurahisha watu wengi sana na ni kitu kipya, ni utalii wa popo. Makumbusho ya Majimaji tumekuwa tunawapokea popo kila mwaka kuanzia mwezi wa 9. Sasa kwa hiyo tarehe 4 mwezi wa 10 tunategemea kuwa na popo wengi sana katika eneo lile. Na ule ni utalii wa kipekee sana ambao watu wengi hawajawahi kuuona. Kwa hiyo karibuni sana siku ya tarehe 4 mwezi wa 10 muweze kujionea vitu vingi, tuburudike, tufurahi pamoja, tuweze kuondoa stresi na kujua historia yetu ya mkoa wetu wa Ruvuma na historia yetu sisi kama Watanzania. Karibuni sana makumbusho ya Majimaji, karibuni sana katika tamasha la Ruvuma Picnic and Tourism.
Ni hayo kwa sasa, lakini tutaendelea kuzungumza na wananchi wa mkoa wa Ruvuma, wao wamejipangaje kuhakikisha wanatumia fursa ya matamasha haya kujipatia kipato cha kwao binafsi, lakini vile vile na wao kushirikiana na serikali kuhakikisha mkoa wa Ruvuma unavuma kwa utalii.
Subscribe Mzee wa Jimbo TV, sauti ya mpiga kura.